Namna hivyo wachezaji wa kikosi cha Young Africans na timu nzima namna ambavyo wanaondoka hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha baada ya kufanikiwa kuwa machampioni wa Azam Sports Federation Cup, kombe la shirikisho ya Tanzania, kwa kuibuka na ushindi wa penati 4-1 katika mchezo huu baada ya Coastal Union wenyewe kushindwa. Mchezo ulimalizika kwa sare ya kufungana magoli 3-3 katika dakika 120 ambazo zilichezwa katika mchezo. Coastal walionekana kuwa vizuri zaidi, lakini ndivyo ambavyo imetokea baada ya dakika hizo 120 mikojo ya penati ikaenda kuamua kile ambacho kimekwenda kutokea baada ya hapo. Namna ambavyo unashuhudia ndivyo ambavyo wachezaji wanavyotoka. Unayemtazama hapo ni Babu Kaju, Salum Abubakar Sure Boy. Babu Kaju. Babu Kaju. Yes, tunazungumza na Babu Kaju kidogo, anapiga picha na mashabiki hapa kidogo. Baada ya hapo tumuombe walau dakika kadhaa hivi zungumze naye kidogo. Babu Kaju.
Mimi safi, shwari kabisa.
Vipi kaka? Shwari. Bana, hongera kwa mchezo na hongera kwa kuwa mabingwa.
Shukrani sana.
Nini ambacho ilikuwa mchezo wa namna gani kwa upande wako? Kwa sababu mwanzoni kwa namna ambavyo walianza Coastal Union kama waliwazidi, lakini baadaye mkaja mkarejea. Ulikuwa mchezo wa namna gani?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuwa mabingwa. Kama unavyojua finali Coastal wamejiandaa na sisi tunajiandaa, ila baada ya yote tumeweza kupata ushindi na kuwa mabingwa.
Kwa namna ambavyo ulikuwa unacheza katikati leo, mwalimu aliweka viungo mlikuwa wengi zaidi, lakini Coastal Union kidogo kama walionekana wamewazidi pia katika eneo la katikati. Ubora huu katika eneo la katikati umeexperience nini katika mchezo huu?
Mimi naona muda mwingi tumecheza sisi, kama nafasi tumetengeneza sisi, tumeposesi sana. Sasa hiyo unaosema wewe, mimi ndo nashangaa. Kwa sababu ukiangalia tulivyocheza sisi tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Ila wale walikuwa wanatumia counter, akija wamepata nafasi, ndio mchezo wa mpira.
Abdul Hamis Suleiman Sopu, nyota ambaye leo inawezekana mnamkumbuka sana kama timu, unamzungumziaje
Mimi siwezi kusema kwamba namkumbuka, niseme ukweli. Tukiwa timu ya taifa nilimwambia mimi shabiki yako. Yaani namkubali. Yaani namkubali kiukweli. Mwenyewe ukimuuliza akamwambia mimi shabiki yako.
leo? Kipi ambacho unaweza ukasema kwamba leo kuna kitu cha tofauti ambacho amekifanya Sopu?
Mimi nataka nimshauri, ana safari ndefu. Ana safari ndefu sana. Kwa hiyo aendelee kupambana, asiboteke, asilewe sifa.
Tayari Yanga ameshakamilisha michuano hii kwa kufanikiwa kunyakua treble, kwa maana mataji yote matatu ya msimu huu. Mnaelekea msimu ujao, lakini mnaelekea pia kwenye michuano ya kimataifa. Wanayanga wanatamani kufahamu kama wachezaji imani yao kwao kwenu inakuwaje?
Mimi nadhani waweke imani, bado tuna safari ndefu. Tushachukua hivi, tunajiandaa kwa mashindano ya mataifa na bado tunajiandaa na ligi. Kama unavyoona mwakani ligi itakuwa ngumu. Kwa hiyo tunajipanga kufanya vizuri kimataifa na kuendelea kuchukua ubingwa kwa mwakani.
Shukrani.
Asante.